Kughafilika huku kuna asbab, kuna sababu zake wanazozitaja ahlul ilm ni nyingi. Waislamu wamekumbwa na hali ya mughafala, wakawa takataka mithili ya takataka zinazobebwa na maji ya mafuriko. Watazame kwenye kombe la dunia, hawa ndio wale Waislamu. Watazame kwenye mabanda ya matv yanayoonesha almubarayat, yakionyesha mashindano ya kombe la dunia, Kasul Alam. Ndio hawa Waislamu hawa wanaoingia wakati wa sala wakapitwa na sala katika nyakati zake zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio Waislamu wa kupewa izza. Hawa ni wale takataka ghutha. Wallahi alazim, wengi wa watu wanapitwa na sala kwenye nyakati hizi, vipindi hivi vya kushuhudia Kasul Alam, kombe la dunia. Hajali Muislamu, amewehuka kana kwamba si yeye yule aliambiwa na Allah, hafidhu ala salawat, hafidhu ala salawat was-salati al-wusta waqumu lillahi qanitin, kana kwamba si huyu. Wangapi katika Waislamu wanapitwa na sala kwa sababu ya kuangalia michuano ya kombe la dunia? Wangapi wanapitwa na salatul maghrib? Wangapi wanapitwa na salatul asri? Wangapi wanapitwa na vipindi vya swala, wanakuja kujumuisha swala tatu au mbili katika wakati mmoja? Ni nini sababu? Ghafla, ameghafilika huyu. Allah asema hafidhu ala salawat, zichungeni sala. Katika maana za kuzichunga sala kama wanavyotaja ulama ni kuziswali sala mwanzoni mwa nyakati zake. Huyu kapitwa kuiswali sala mwanzo wa wakati wala mwisho wa wakati, amekuja kuiswali sala imeshatoka wakati wake, si wa mwanzo wala wakati wake wa mwisho. Hawa ndio wanaotusababishia Waislamu madhila, tukazungukwa na umam, mataifa ya kikafiri kuwahujumu Waislamu ni kwa sababu ya machumo ya baadhi yetu. Ni hawa ndio wabaya wetu, ghutha, takataka.